Mtakapoingia mjini, mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji, mfuateni huyo mwanaume. Aingiaye katika nyumba atakayoingia yeye. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akuambia, ki wapi chumba cha wageni, nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa ghorofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaonana kama alivyowaambia, wakaona kama alivyowaambia, wakaandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Yaani ilikuwa kama ni leo, kesho ndo mateso. Nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi tena mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Angalia mstari wa 20, agano analoliweka. Kikombe hiki, anasema kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni kikombe cha agano jipya. Naona tofauti na agano gani? Lile kule la Musa, mnalikumbuka? Tofauti na agano lile, lakini anatimiza neno gani alilotabiri nabii Yeremia. Tunakumbuka Yeremia alichosema, tumetoka kusoma sasa hivi, si ndio? Nitafanya agano, nitaandika sheria zangu kwenye mioyo yao. Anasema kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anisalitie upo hapa hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu anaenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Naparudia mstari wa 21. Walakini tazama, mkono wake yeye aliyenisaliti uko pamoja nami hapa mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu anaenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Kwa hiyo kikombe cha damu ya Yesu. Yesu alichukua kikombe chenye mzabibu ndani, lakini anakinena kwamba kikombe hiki ni kweli ndani kuna mzabibu, lakini ni ishara. Walikuwa wanakunywa mzabibu nyuma, walikuwa wanaisubiri damu yangu. Agano walilokuwa wanafanya la mzabibu na mikate isiyochachwa ilikuwa ni mwili wangu. Kwa hiyo ile mikate isiyochachwa ilikuwa inawakilishwa mwili wa Yesu usio na hatia. Najua kitu kikichacha kichungu, si ndio? Mwili wa Yesu alikufa asiye na hatia. Kwa hiyo mwili wake ulikuwa haujachachika kwa sababu alikuwa hana dhambi. Na damu ile, ule mzabibu uliwakilisha damu ya Yesu. Ndio maana anasema kikombe hiki cha agano cha ninachokibarikia ni agano jipya cha damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Ndio maana leo hatuna hitaji tena la damu la mnyama. Bwana asifiwe sana. Hatuna haja kumwambia mtu chukua malovela haya kamwage nyumbani kwako, ni damu ya Yesu. Hakuna hiyo haja. Kwa sababu tunayo damu kabisa ya Yesu iliyomwagika. Hatujafunga tena agano na damu ya mnyama au na damu ya malovela au na damu ya mzabibu na juisi ya mzabibu. Iko damu fresh ya Yesu. Unapoitamka Inakuja. Unaposema ninainyunyiza, inakuja. Musa alichukua damu ya mnyama akawanyunyizia kichwani. Leo sisi hatunyunyiziwi tena damu ya mnyama, tunayo damu ya Yesu. Hata kama mtu amekuja amepatwa na kichaa, tunaachilia damu ya Yesu kwenye akili za yule mtu, zinaponywa na anakuwa mzima, kwa sababu ipo halisi. Tunawashangaa watu wanao bado wanachukua malovela wanasema ni damu ya Yesu, kamwage nyumbani kwako. Ni utoto, ni majuisi yale. Tunayo damu yenyewe ya Yesu. Anasema damu yangu imwagikayo. Na tunaona, utaona kesho, mafundisho ya kesho, anaenda msalabani, anamwaga damu yake, anatobolewa ubavuni, inatoka damu na maji, nitakwambia kesho. Anatundikwa mibo kichwani, damu inatiririka kichwani. Kila mahala ilipotoka damu kulikuwa na jambo Mungu alikuwa analifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono ilitoa damu, miguu ilitoa damu, vyote vile vilikuwa na kazi yake. Kwa nini leo manabii hao na mitume hao wa leo wanatudanganya kwamba chukua malovela, hiyo ni damu ya Yesu? Chukua juisi, sijui mmoja nilimwombea hapa, amepewa na mtumishi wa Mungu, sijui nimuite mtumishi wa Mungu, amepewa Coca-Cola nyeusi, ameambiwa hiyo ni damu ya Yesu. Wapo wanaopewa Pepsi wakiambiwa ni damu ya Yesu. Kwa nini kumdhihaki mwana wa Adamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo shauku ya Yesu kula Pasaka pamoja na wewe. Anasema nimetamani kwa shauku sana nile Pasaka hii pamoja na nyinyi. Ndivyo Mungu anavyotamani hata leo akae ndani yako. Bwana asifiwe sana. Anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Lakini anasema nitakaa ndani yenu, nitakula nanyi, nitatembea nanyi. Ndivyo Mungu anavyotamani. Badala yake leo wanadamu wanakaa na mashetani ndani. Ndio unakuta mtu anakula chakula hashibi kwa sababu majini yako ndani. Anakunywa lakini hatosheki, majini yako ndani. Nenda kwenye mabao huko, wako wanaomaliza kreti mbili tatu mtu mmoja na halewi. Majini yako ndani. Lakini Biblia inatuelekeza Yesu anatamani kula Pasaka pamoja na wewe. Anataka akae ndani yako ili unapokula ni yeye anakula na wewe. Na si kwamba utakula kama hao wenye majini, utakula kipimo chako kile kile. Yeye hali chakula cha kibinadamu, lakini anataka akae na wewe. Anapokaa na wewe anabariki kile chakula. Anapokaa na wewe anabariki maji, kama kwenye Kutoka anavyosema nitabariki maji, nitabariki chakula, nami nitaondoa magonjwa katikati yenu. Leo wako watu wanabariki chakula hakibarikiwi, ni mfumo tu amewekewa. Wanaweka chakula mezani, anakamata hapa, anakamata hapa, anakamata hapa, anakamata hapa, anasema amebariki. Yesu akubariki hivi. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwenye Biblia anasema akakiinua kikombe. Hata utaona somo la kesho. Hata alipoenda na wale wafuasi wawili, watumishi wake waliokuwa wanarudi kufufua mashamba, walimgundua wakati anabariki, si ndio? Akachukua ule mkate akauinua, akamshukuru Mungu, akaumega. Wakasema, mbona haya anayefanya ndo anayafanyaga Kristo? Alafu akapotea. Yaani walipomnamua tu kwamba ndiye, akapotea. Wakarudi jioni ile ile, usiku ule ule mpaka Yerusalemu. Wanawaambia wenzetu, hakika tumemwona Bwana. Bwana asifiwe sana. Walimgundua namna alivyokuwa anaumega mkate na kubariki. Leo tumetolewa kwenye kubariki, tunaambiwa kamata hapa, kamata hapa, kamata hapa, kamata hapa. Chakula kipo kule, sasa hapa nabariki chakula. Humu kuna chakula humu. Wewe fikiria tonge la ugali liko huku, wewe unagusa huku, wapi na wapi? Lakini yeye alichukua mkate akauinua. Bwana asifiwe sana. Akaongea kwa Mungu, ninakushukuru Mungu utupae chakula. Hata wakati anabariki visamaki vichache na mikate michache, alielekeza chini. Alifanyaje? Biblia inasema alifanyaje? Aliinua juu. Leo haya tumeacha. Tumechukua mapokeo ndo tumeyakomalia kweli kweli. Vitu vingine hutaki kuambiwa, soma Biblia hii, changanya na akili hii ndogo aliyokupa Mungu, utaelewa. Usifate tu mfumo, madamu wazee walishapotea na wewe utakufa. Kamsukeni kanakoongoza watu ni kadogo sana.
Lakini kakikosea kanaingiza basi nzima kwenye korongo. Nenda kaangalie meli inayobeba watu maelfu. Nenda kaangalie kadudu anakotumia kadogo sana. Kakikosewa kale, meli inaenda na dhama. Kwa hiyo usiangalie babu alisali huku, bibi alisali huku, mama alisali hivi, baba alisali hivi. Angalia Biblia. Lichambue neno linakuongozaje, Yesu alifanyaje. Tusiwe washabiki wa dini. Maana mko wengine mko tayari kufa na dini zenu kuliko kufa na Yesu. Shauri yenu. Mimi ndo nanao hivyo. Kwa hiyo turudi kwenye point. Turudi kwenye point. Hapa anasema nimetamani sana kula Pasaka hii pamoja nanyi. Ndivyo Yesu anavyotamani sana kukaa na wewe. Maana unaweza kusoma ukasema alitamani kula na wanafunzi, anatamani kukaa na wewe. Shauku ya Yesu kukaa na wewe. Mungu ameamua kuja duniani kukufuata wewe. Hakuyafuata mawe, hakuufuata ulimwengu, amekufuata wewe. Ametoka kule mbali ambako tulikuwa hatuwezi kumfikia, yuko karibu na wote wamchao. Amesema Mungu yuko karibu na wamchao kuliko mavazi tunayoyavaa. Kwa hiyo amekusogelea karibu sana, bado anakuambia niite. Niite. Hapa Yesu anasema nendeni mahala fulani, mtakutana na mtu amebeba mtungi, mfateni. Nyumba atakayeingia na nyinyi mkaingia hiyo hiyo, mwambieni yule mwenye nyumba, kiko wapi chumba cha wageni? Ninataka kula Pasaka na. Wakaenda wakaandaa, akaenda akaketi na wanafunzi wake. Kabla hajala anawaambia nimetamani kula Pasaka hii pamoja nanyi. Mara ngapi Yesu anatamani kukaa na watu na watu hawataki kukaa na Yesu? Kilio cha Mungu kukaa na wewe. Fahari ya Mungu kukaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kaa nami ni usiku, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Ndio lengo la Yesu kuja duniani, kukaa na wewe. Matokeo yake tumemkataa Bwana wa uzima, mapepo yanakaa na sisi. Tumemkataa yule Bwana wa neema, tunakuta tunakaa na vitu vya ajabu sana. Wenzetu walikaa na Mungu. Leo mtu anaona fahari kukaa na vitu vya ajabu ajabu. Anaona fahari kukaa na madudu ya dunia hii. Wenzetu walioimba hizi tenzi zinaitwa za rohoni kwa sababu walipewa hizi nyimbo wakiwa rohoni sana. Ndio maana kila wimbo aliyeuimba palikuwa na ushuhuda. Kuna jambo Mungu alimtendea akaamua kuimba hivyo. Kama huyu aliyeimba kaa nami Bwana, aliona upweke, dunia yote imemgeuka. Mwambie wewe sasa umeokoka, usitake msaada wote kwangu. Wewe sasa umeokoka, usiniite kabisa mimi ndugu yako. Wewe sasa umeokoka, utajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo akajikuta yuko peke yake. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema nitamwita Bwana. Ndo akaimba hii tenzi ya kaa nami Bwana. Leo tunaona fahari kuwa na ukoo mkubwa. Tunaona fahari kwenda sambamba na wazee wetu kwamba napotezaje ushirika na baba yangu. Yesu kwenye Injili ya Jumapili alituambiaje? Mtu akija kwangu na hali amchukii babake na mama yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen.
Nasema nitaenda na huyu babangu hata kama amepotea, acha nipotee na babangu, mtaingia jehanamu wote wawili, mkalie pamoja. Huyu alikataliwa, huyu aliyetunga hii tenzi alikataliwa na ndugu, alikataliwa na watu. Kila mtu anamwambia wewe umeamua kutuacha, umetuasi Bwana, umetuasi Bwana, wewe umeacha dini yetu, wewe umeacha.
Lakini akiangalia yuko amempata Mungu, amempata Yesu, akaamua kutunga tenzi akiwa kwenye maombi ya majuto. Mungu, mbona dunia imeniacha? Mbona watu wote wananiacha? Mbona watu wote wanaongea vibaya? Ni kweli nimekosea. Ndio akaletewa huu wimbo Rohoni, tenzi ya Rohoni. Bwana asifiwe sana. Ni nyimbo walizoimba mashujaa wa hiyo karne. Ndio anamwambia kaa nami, siku zetu hazikawi kuisha. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Hatuna maisha. Biblia inasema hatuna mji udumuo hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Hatuna mji unaodumu. Unaweza kuwapendeza wanadamu, muda wako ni mchache sana. Utakaposema acha sasa nianze kumtafuta Mungu, utaondoka. Kama wapumbavu wengine wanavyosema tamtafuta Mungu nitakapokuwa nina mali tayari. Hajui wenzake wanamcheka na shetani anasema hatutakupa hicho kibali. Mwingine anasema tamtafuta Mungu nikiwa mzee. Unajuaje kama utafika huo uzee? Biblia anasema wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Wakati uliokubalika na alikusikia. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kaa na Yesu. Yeye ameacha enzi na mamlaka, ameshuka duniani, amekufia msalabani, akutafute wewe, akae na wewe. Matokeo yake tumemsukumia yule mwenye neema, tumeshikamana na dini zetu. Hata kama tunaona kabisa kuna vitu vingi vinapingana na neno la Mungu, tunavifanya, tunasema pote ya pote. Hii mimi naipenda. Hii hata kama wanafuga majini, hata kama wanalewa, hata kama wanafanya vitu vya ajabu ambavyo Mungu amevikataza, unasema hii. Nilifundisha wiki iliyopita kwa gharama za wokovu. Bwana asifiwe sana. Nikaelekeza namna Mungu anavyochukia tunapovaa masuruali. Kawapa na maandiko kwamba kuvaa suruali ni chukizo mbele za Mungu. Wakati wote suruali inapokuwa kiunoni, hali wewe ni mwanamke, unakuwa ni chukizo mbele za Mungu. Watu wananiuliza, mchungaji, mbona tunavaa tight? Ni suruali pia. Sasa sijui nimwambieje, kata. Kata. Kwa sababu mimi nimesema suruali. Bwana asifiwe sana. Unapovaa Mungu anaangalia nia ya kuvaa ni nini. Bwana asifiwe sana. Umevaa kwa nia gani? Nimevaa ndani. Ni nguo ya ndani isiyoonekana nje. Sasa dhambi yako iko wapi? Umevaa kama kinga yako ya ndani, si ndio? Lakini kuvaa tight na kuondoka nayo ni dhambi. Nimevaa kama kinga. Nia yako ya kuvaa ni nini? Ni kinga yangu ya ndani. Hakuna anayeona huko nje. Hii ni kinga ya ndani. Lakini mtu leo tunaona wamama kundi kubwa wanavaa suruali, anafunga mkanda kama nilivyofunga mimi. Anafunga kabisa mkanda. Nikasema hiyo ni machukizo machoni pa Bwana. Lakini tunazo dini zetu wanavaa makanisani na kiongozi kashakuwa kipofu haongei. Kwa sababu ndio watoaji wa hela nzuri hao. Hasemi. Na mtu anakuambia humu humu, yani pamoja tumepotea humu humu. Kwa hiyo semina hii ikufundishe Yesu anatamani kukaa na wewe. Mwambie mwenzako Yesu anaomba kukaa na wewe. Mwambie Yesu anatamani akae na wewe. Mwambie anatamani kula Pasaka na wewe. Haya maneno unayoyasoma hapa, usiseme alisema na wanafunzi. Anasema na wewe leo. Hii shauku ya kula Pasaka pamoja na wewe ni wewe, sio wanafunzi. Ni wewe, anatamani awe na wewe. Na si kula Pasaka ya kesho Jumapili, manake kukaa na wewe, kufurahia uumbaji ndani yako. Akae ndani yako, anasema nami nitakaa ndani yao, nitaenda katikati yao, nitatembea katikati yao, nitakuwa Mungu kwao. Hapa anasema agano nililolifanya ni hili la damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu. Kwa hiyo damu ya Yesu inamwagika kama damu ya agano. Bwana asifiwe sana. Ninapookoka mimi ninafunga agano na Yesu. Unajua agano eh? Ni kifungo kisichoachika. Sijui kitu gani ambacho ukikiunganisha ili kukitenganisha mpaka ukibomoane kabisa kisiwepo. Ni kifungo ambacho hakuna atakayetutenganisha. Ndio maana ya agano la mimi na Mungu, kwamba atakuwa Mungu wangu, nitakuwa wake.
Na tunalifunga hilo agano kwa damu yake mwenyewe. Inamwagika, anasema ni damu imwagikao kwa ajili yenu. Amejifunga Mungu na sisi. Yaani ukiichanja damu yangu ni damu yake. Ukiichana damu ya Yesu ni damu yangu mimi. Huwezi kunitenganisha naye. Bwana asifiwe sana. Ukinitoa kwake umeshaniua. Ukinitenganisha na yeye nimekufa. Ndo agano limefungwa kwa damu. Bwana asifiwe sana. Jana tulikuwa tunamfungua mtu mmoja, pepo linasema huyu mimi ninaye tangu utotoni. Kwa hiyo mnanitoa leo naenda wapi? Ni bora nife naye. Kwa hiyo likipata chance likitupokonya mikono linakimbilia kukamata ile koo. Nasema acha nife naye, naenda wapi? Manake limefunga agano tangu anadhaliwa. Ndio zile dawa mnazosema kinga ya watoto, ni pepo linakuja kukaa na huyo mtu. Ndio maana ukiokoka hatuweki kinga kwa mtoto. Bwana asifiwe sana. Tunamweka wakfu madhabahuni kwa Bwana. Zile kinga zinampa uhalali shetani kukaa na yule mtu, wanafunga. Ndio maana kinga nyingi unakuta eza ufungwe kamba au uchanje chale, damu itoke imwagike. Kwa hiyo pepo linaingia kwenye zile damu, linakaa mle. Kwa hiyo Yesu anamwaga damu yake, anaweka agano na kila anayemwamini kwamba kuniua mimi, unataka kuniua mimi, muue kwanza Yesu. Unataka kunikataza mimi kusali, mkataze kwanza Yesu. Kama Yesu atakwambia nisisali, na mimi sitasali. Hapo ndo tunakuwa hatuangalii tena mama, hatuangalii baba. Anaweza akakukataza baba yako kwa kuwa umefunga agano na Yesu, utaendelea kusali. Anaweza akakukataza mume wako uliyefunga naye agano la ndoa, kwa kuwa agano la ndoa halina damu. Agano lenye nguvu ni lile lililomwaga damu. Atanikataza kwa ajili ya agano langu na Yesu, sitakubali, nitaendelea kusali. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukakatazwa na bosi wako, mmefunga agano kwa maandishi, nitafanya kazi hapa mpaka kustafu, mpaka mwisho wangu. Agano la makatasi halina nguvu kama agano la damu. Atanikataza, atakuja ofisini kwangu, atanikuta naomba. Ndio waliweza akina Meshaki, akina Danieli, wanaambiwa marufuku, lazima muisujudie sanamu, wao wakakataa. Danieli akaambiwa marufuku mtu kuomba, yeye akafungua madirisha, akapiga magoti, akaanza kumuita Mungu. Na wanamwona hivi, mfalme amekataza, na anaitwa kwa mfalme, anasema Danieli, hatukukataza watu kuomba, mbona wewe wamekukamata unaomba? Anasema mimi siwe, yani mimi niue, siwezi kuacha maombi. Ni agano. Mtu anamwambia nimeokoka mwovu, nimeokoka kusali kwenyewe mpaka umpepee. Unazijua zile ndizi za kupepea, ukila zina ukakasi. Tunao Wakristo wa hivyo wana ukakasi. Yaani kwenye maombi mpaka umpepee. Nyumbani kwake kusali mpaka apepewe. Umeokoka nini? Mungu akusaidie semina hii kubadilishe. Funga agano takatifu na Yesu. Taendelea kesho. Kesho ndo nitakueleza mengi sana. Tuishie hapa. Pate muda wa kuomba. Simama kwa miguu yako.